Hivi ni Jafar Shaaban Umar, ajiandae Bashiru Ali, na wa mwisho kabisa atakuwa ni Karim Suleiman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulum wal hikam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika hadhara hii ya maadhimisho ya ilmu, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwafikishieni kile kidogo nilichojifunza katika madrasa hii. Na pia ndugu zangu Waislamu, mada yangu nitazungumzia namna ya kuadhimisha ilmu na watu wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. I'lam anna talibal ilmi la yanalu al-ilma illa bita'dhimi al-ilmi wa ahlihi wala yantafi'u bihi. Jua ewe mwenye kutafuta elimu, la yanalu al-ilma, hautopata elimu, wala yantafi'u bihi, na wala hautonufaika kwa hiyo elimu, illa bita'dhimi al-ilmi wa ahlihi, isipokuwa kwa kuiadhimisha hiyo elimu na watu wake. Yaani mtu mwenye kutafuta elimu ajue kwamba afanye kwanza aadhimishe elimu na pia aadhimishe watu wake, ndio atapata elimu. Wa ta'dhimi al-ustadhi wa tawqirihi, na pia na kumwadhimisha ustadhi wako. Ustadhi wako ambaye ndio anakusomesha, basi itatakiwa umwadhimishe, yani kwa maana umtukuze, ndio utapata elimu. Katika jambo hili la kuadhimisha elimu na watu wake ni jambo muhimu sana kwa mwenye kutafuta elimu. Hauwezi ukapata elimu ila kwa kuzingatia mambo haya. Katika jambo hili basi pamesemwa, ma waswala man waswala illa bil hurma wa ma saqatwa man saqatwa illa bitarki al hurma al hurmatu khairun min atwa. Tafsiri yasema, ma waswala man waswala illa bil hurma, hakufika mwenye kufika isipokuwa kwa adabu. Wa ma saqatwa man saqatwa illa bitarki al hurma, na hakuporomoka mwenye kuporomoka isipokuwa kwa kuacha adabu. Yaani ndugu zangu Waislamu, hapa anamaanisha kwamba hakufika, yaani yule mtu mwenye kutafuta elimu hakupata hiyo elimu isipokuwa kwa kuwa na adabu. Yaani amekuwa na adabu ndio baada akapata elimu. Na hakuporomoka mwenye kuporomoka isipokuwa kwa kuikosa ile adabu. Kama hana adabu mwanafunzi, basi hawezi kupata elimu, wala anaweza akapata elimu lakini isiwe na manufaa. Ndugu zangu Waislamu, ala tara, hivyo huoni, anna al-insana, kwamba mwanadamu la yakfuru bil ma'siyati wa innama yakfuru bisifafiha wa bitarki al-hurma. Na hakika si vinginevyo ndivyo ilivyo, mwanadamu anakufuru kwa kudharau maasi na kwa kuacha adabu. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba mwanadamu anapomwasi Mwenyezi Mungu basi atakuwa bado hajamkufuru, ila atamkufuru Mwenyezi Mungu pale atakapodharau lile asi alilotenda, alafu akawa hana adabu, basi mtu huyo atakuwa amekufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika kutafuta elimu na pia kujiadhimisha elimu na watu wake, anasema Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, ana abdu man allamani harfan wahida, mimi ni mtumwa kwa yule ambaye amenifundisha mimi herufi moja. Insha abaa wa insha ataka wa insha astaraka. Anasema Sayyidina Ali karamallahu wajhahu maneno haya, mimi ni mtumwa kwa yule ambaye amenifundisha herufi moja tu. Insha abaa, akitaka ataniuza. Yule ambaye amenifundisha herufi moja, basi akitaka ataniuza. Wa insha ataka, na pia akitaka ataniacha kuwa huru. Wa insha astaraka, na akitaka atanifanya niwe mtumwa wake. Yaani yeye alijitoa kama wakfu kwa yule ambaye atamfundisha herufi moja na akaijua vizuri. Ndugu zangu Waislamu, ni kuonyesha dhahiri kwamba elimu ina umuhimu wa kuitafuta. Yaani kwa herufi moja tu tunaelezewa umuhimu wake. Wakala, na akasema tena, raaitu haqqal haqqi haqqal muallimin wa aujabahu hifdhan ala kulli muslimin laqad ahaqqa an yuhda ilayhi karama Litaalimi harfi wahidi 1000 dirham. Anasema raaitu ahaqa alhaqi haqa almuallimi, nimeona haki zaidi ya haki ni haki ya mwalimu. Wa aujabahu hifdhan ala kulli muslim, na inapasa juu ya kila Muislamu kuzichunga haki za mwalimu. Laqad ahaqa an yuhda ilayhi karama, hakika naapa kutoa hidaya, yani kwa maana zawadi kwa heshima. Litaalimi harfi wahidi 1000 dirham, kwa mwalimu mwenye kufundisha herufi moja kupewa dirhamu 1000. Ndugu zangu Waislamu, ni nani ambaye anaweza kumlipa mwalimu wake ima kwa herufi moja shilingi moja? Nani anyoshe mkono? Ndugu zangu Waislamu, ni kuonyesha kwamba mwalimu wako ni mtu muhimu sana, natakiwa umtukuze, umsaidie kila kitu, kwa sababu naambiwa herufi moja tu kumpa dirhamu 1000. Nani ambaye anaweza kumlipa mwalimu wake hata kwa herufi moja 100? Nani yupo? Ndugu zangu Waislamu, jibu ni kwamba hakuna. Alhadhirun, fa inna man allamaka harfan wahida mimma yahtaju ilayhi fi din fahuwa abuka fi din. Ndugu zangu Waislamu, hakika yule ambaye amekufundisha wewe herufi moja katika yale mambo ambayo unahitajika katika dini yako, basi huyo ni baba yako katika dini. Kwa hiyo kuanzia leo jua kwamba yule ambaye amekufundisha herufi moja, hata kama ni mtoto mdogo, basi huyo ndio umtukuze, ni baba yako huyo katika dini, umtukuze huyo. Ndugu zangu Waislamu, wa min ta'dhimi al-ustadhi, na katika kumwadhimisha ustadhi wako ambaye ndiye anakusomesha, alla yamshi amamahu, basi usitembee mbele yake. Ukitembea mbele ya mwalimu wako basi utakuwa umekosa adabu, na kwa namna hiyo hauwezi kupata elimu. Wala yabtadi al-kalam indahu illa biidhnihi, na wala usianze kuzungumza mbele yake isipokuwa kwa idhini yake. Yaani mwalimu wako umekaa naye mbele yake, alafu wewe ndio unaanza kuzungumza, hiyo sio adabu. Wala yukthira al-kalama indahu illa biidhnihi, na wala pia usizidishe yale maneno kama amekuruhusu, usiyazidishe isipokuwa kwa idhini yake. Hizo ni katika adabu za kumheshimu ustadhi. Ndugu zangu Waislamu, fala khafa ala dhi qalbin salim, hakuna chochote kinachofichikana kwa mwenye moyo uliosalimika. Ni nani mwenye moyo uliosalimika? Yule ambaye amefuata yale ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu na akaachana na yale ambayo amekataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo ndiye ambaye ana moyo uliosalimika. Wa fikri mustaqim, na basi fikira zake mtu huyo ni zenye kunyoka. Ilam ya akhi, jua ewe ndugu yangu, anna sharafa alilmi la yunkaru, hakika utukufu wa elimu haupingwi. Yani mtu mwenye elimu hapingwi. Wama warada fi fadlihi la yuhsaru, na yale ambayo wamepokelewa katika fadhila zake hayapingwi. Kama qala Allahu Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wa qala ta'ala yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anasema qul, sema ewe Muhammadi, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hiyo hal ni harfu al-istifham, imekutana na fil amri. Je, wanalingana sawa wale ambao wanajua na wale ambao hajui? Ndugu zangu Waislamu, jibu ni kwamba hawako sawa. Mtu ambaye anajua kwamba kusema uongo sio vizuri na ambaye hajui wako tofauti. Kwa sababu gani? Yule ambaye anajua anaweza akamuelimisha yule ambaye hajui na akafaidika na kile ambacho ameelimishwa. Waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahala Allahu tariqan ila aljanna, yeyote atakayepita njia ambayo ndani yake inashikamana na ilmu, atamsahilishia Mwenyezi Mungu, atampitisha Mwenyezi Mungu katika njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuitafute elimu. Yote haya ni kuelezewa ubora kuitafuta elimu. Waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na amesema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim wa muslimatin, kuitafuta elimu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Yaani ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba ukisikia jambo la faradhi ni jambo la lazima, jambo ambalo ukiliacha basi wapata dhambi, jambo ambalo ni la lazima. Inatakiwa utoke katika mji wako ukatafuta elimu. Tafuta elimu kwa hali na mali.
ili tu upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wa an Uthman bin Affan radhiallahu anhu, na kutoka kwa Uthman bin Affan radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, qala, amesema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa rasula, kwa nini siwe rasuli au rasulu? Iwe rasula, kwa sababu rasula ni ismu inna. Kazi ya inna siku zote ni tansibul isma wa tarfa'ul khabara, hadha amalu inna. Basi hii ndiyo kazi ya inna. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika kuinasibisha, katika inna kunasibisha jin, katika inna kunasibisha ismu. Anasema Sheikh Said bin Saidi An-Nabhani al-Hadhramiyu anasema katika kitabu chake cha Dural Yatima, wa ma linahwi inna kalamin khabari ka inna dhal hazmi daqiqun nadhari. Hapo ni mahali shahidi pa ismu inna. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushafi'u Allahu yawmal qiyamati thalatha, watapewa shifaa siku ya kiyama watu wa aina tatu. Yaani shifaa watapewa muda wa kuombea watu, wa kutuombea sisi. Basi watu hao watakuwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ambao watapewa shifaa, basi akasema al-anbiya'u, ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hao ndio wa kwanza kutushifia sisi. Na pia wa pili, kundi la pili ambao watatushifia sisi, thumma al-ulama'u, kisha maulama. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akrimul ulamaa, wakirimuni wanazuoni, fa innal ulamaa, kwani hakika wanazuoni warathatul anbiyai, ni mawarithi wa mitume. Faman akramahum, basi mwenye kuwakirimu wanazuoni, faqad akrama Allahu wa rasulahu, hakika atakuwa amemkirimu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Zanguni Waislamu, hadithi hii imetanguliwa kusema, nimesema tu ili kusherehesha. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu minal ilmi, mlango mmoja katika elimu, yataalamu rajulu, anaojifundisha mtu, ahabu ilaina min alfi rak'an tatawwa, unapendeza huo mlango mmoja kwetu sisi kuliko rakaa 1000 za sunna. Ni kuonyesha umuhimu kwamba kutafuta elimu, ndugu zanguni, kuna umuhimu sana. Yaani mtu ambaye amejitolea muda wake kidogo tu akatafuta elimu, ni bora kuliko hii dunia na vilivyomo. Ndugu zangu Waislamu, mimi nitamalizia kwa maneno ya Imam Shafi pale aliposema, raaitu al-ilma sahibuhu karim walau waladathu aba'u li'am walau waladathu aba'u li'am walaysa yazalu yarfahu ila an yu'azzima amrahu al-qawma al-kiram wayattabi'unahu fi kulli hali kara'i dhan tatba'uhu sawam falaula al-ilma ma sa'adat ar-rijalu, lau singekuwa elimu wasingekuwa watu wema, wala urifa al-halal wala al-haram. Imam Shafi anasema raaitu al-ilma sahibuhu karim, nimeona elimu. Raaitu al-ilma sahibuhu karim, nimeona mwenye elimu ni mtukufu kwa elimu aliyokuwa nayo. Walau waladatuhu aba'u li'am, japo wamezaliwa na baba asijue chochote. Yaani mtu mwenye elimu ni mtukufu kwa elimu lake, lakini japo amezaliwa na baba ambaye asijue chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili linawezekana. Mtu anaweza akazaliwa na baba ambaye hana elimu, lakini yeye akaja kuwa ni mjuzi mkubwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida linawezekana. Walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'adhima amrahu alqauma alkiram, na haiachi elimu kumnyanyua na kumpeleka kuadhimisha mambo yake matukufu. Wayatabiunahu fi kulli hali, na wanamfuata katika kila wakati. Karani dhan tatba'uhu sawam, kama mfuga mbuzi anafuatwa na nyama wake. Huu ni mfano wa mtu ambaye ana elimu anafuatwa na watu wenye shida. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, mtu akiwa na shida ya dua hawezi akamfuata daktari wala akamfuata mtu yoyote, isipokuwa atamfuata mtu mwenye elimu ambaye awe shekhe au ustadhi, ili apate kumfanyia dua. Hawezi akamfuata yoyote. Ndio maana tukaambiwa karai dhan tatba'uhu sawam, kama mfuga mbuzi anafuatwa na wanyama wake. Falaula ilma ma sa'adat rijalu, lao isingekuwa hii ilmu wasingekuwa watu wema.
Yaani elimu ndio imesababisha watu wakamjua Mwenyezi Mungu na pia watu wakawa watukufu. Wala urifa alhalal wala alharam, na pia isingejulikanwa halali na haramu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba vitu viwili halali na haramu na visivyokuwa hivi na vingi visivyokuwa hivi vimejulikana kwa elimu. Na pia ndugu zangu Waislamu, nimalizie kwa kuwahusia ndugu zangu Waislamu, tusomesheni watoto wetu madrasa. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad ashazungumza akasema, tutafute elimu japokuwa umbali wa China. Kwani hakika kuitafuta elimu ni faradhi iliyokuwa lazima juu ya kila Muislamu, mwanaume na mwanamke. Kwa ndugu zangu Waislamu, mwanao usiposomesha madrasa, basi ile siku ya kiyama atakuja kukushika shati mtoto wako huyo, atakuja aseme, atamwambia Mwenyezi Mungu, baba yangu hakunipeleka madrasa. Kwa hiyo wewe mzazi ndio utakuwa unakosa. Ndio maana hata Mtume Muhammad akasema, kullukum rai wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na pia ni mwenye kuulizwa kuhusiana na uchunga wake. Mas'ulun an ra'iyatihi, na pia wewe mwanamke huyo ni mwenye kuulizwa kuhusiana na alichokichunga. Aliishije na mume wake? Je, alikuwa anahifadhi anajihifadhi kutokana na mume wake? Je, alikuwa anahifadhi mali za mume wake vizuri? Basi maswali hayo yatakuja kuulizwa. Wal ibnu rai, na pia mtoto ni mwenye kuulizwa kuhusiana na kile ambacho amekichunga. Mtoto mwenye kuulizwa kwamba alikuwa amepelekwa madrasa, hivi kweli alienda kusoma au aliishia njiani? Au alienda kuzembea kwa madrasa hajasoma? Kwa hiyo maswali haya ni kuulizwa. Kama mzazi wako amekuleta madrasa, basi fikiria kwamba mimi nimetoka kule nyumbani, lengo na makusudio ya kuja hapa madrasa ni kusoma. Kwa hiyo haina haja ya kupoteza wakati. Natakiwa tusome elimu, tujue Uislamu wetu, kwa sababu kashasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu hayatul Islam, elimu ni uhai wa Uislamu. Kwa hiyo elimu yetu hii ni uhai wa Uislamu. Kutuganguni Waislamu kwa ya machache. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkun wa ila liqa insha Allah maratan ukhra.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tuwe na utulivu. Najua kelele hizi watoto inshallah ni matumbo yanasumbua. Inshallah tumalizie jambo letu.